Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu gatuzi la Nairobi. Ukiangalia hizi sanamu ni zile ambazo zilitolewa Central Park. Tunataka ziweze kurudishwa na naomba next time tafadhali msitoe hizi sanamu. Hii ni mali yenu. Tutunze mali ya serikali, tutunze mali ya wananchi because this all belongs to you. So my request is we just protect what belongs to the people of Nairobi. We just protect what belongs to you, the citizens of Kenya, because we destroy this, again it will require you to spend taxpayers' money to replace them. Hawa sanamu wote, mulika hawa sanamu wote hawa. These are hyena, these are lion. Buffalo. Kama hii walivunja hii. Hii waling'oa mkia yake. Angalia hii waling'oa mkia yake. Na hii pembe moja iling'olewa. Pembe moja hii iling'olewa hii. So tazirudisha kwa park alafu ziweze kuwa repaired. So hizi ni zile sanamu ambazo zilitolewa kwa park hapa Central Park. Tunataka kuzirudisha ndani na tuziweke vizuri, zile ziliharibiwa tutazifanyia repair. Hebu washika hawa hizi beba. Shikiana vizuri.
Oye, kuna uzito huko wewe.
Shikiana vizuri siumize huyo.
Huyu wako pia ya green aingie side ya hapo hivyo.
Ukiangalia huyu waling'oa pembe moja. Mkia hiyo iko. Huyu pia hii sanamu ya buffalo waling'oa. Shika vizuri siangukie huko. Zito iko hapa hivi message yako. We. Na tunaendelea kusafisha jiji letu. Tulitoa zile mawe ambazo zilimwagwa town. Kila mahali tunaendelea saa hizi na usafi kuhakikisha kwamba jiji ni safi kabla wananchi muweze kuingia CBD. Muendelee na biashara yenu, lakini nataka kuhakikishia kwamba CBD kuna amani. CBD kuna amani na mkuje CBD muendelee na biashara kama kawaida. CBD kuna amani, mkuje CBD muendelee na biashara kama kawaida. Serikali ya gatuzi, Department of Environment, tunaendelea kufanya usafi. Wananchi pia wale wenye maduka msaidie kufagia mbele ya duka zenu, kwa sababu 10 meters radius ni jukumu lako kufagia. Tusaidiane tuweze kufagia ili jiji letu liwe safi. Park kuna hizi mataa ambazo ziling'olewa, ukiangalia watu waliharibu mali. Ukiangalia hii iling'olewa, hii imedestroyiwa hii. Kuna zingine kule pia zimeng'olewa. You pause. Pale juu ile ni taa, kwa hivyo walikuwa wanang'oa wanatoa taa. Ukiangalia hii hapa waling'oa wakatoa taa, waling'oa wakatoa taa. Naona wezi waliiba hii. Hii pia ni taa waling'oa, wameng'oa wakatoa taa. Hii pia wameng'oa wakatoa taa. So hizi taa zote waling'oa. Ukiangalia kule Kule pia onyeshe zile taa waling'oa. Ajali ilikuwa ni hizi taa. Angalia, hii ni taa ambayo walikuwa wanavunja waking'oa hizi taa. They are very expensive. Light. So hii fence pia waliweza kuing'oa. They also destroyed this part of the fence. There is part of it which has been stolen. Tunaona waliiba part of this wire mesh.
So what can you tell people about the occasion that was happened yesterday?
Unfortunately,
What are the lineage you put across about it? Are the county government, what are the plans you are now planning about this thing? The circumstances take place.
As the county government, we are waiting for direction from His Excellency the Governor. I may not be able to speak on behalf of the county because that's a direction that should be given by His Excellency the Governor of the city. Hiyo iwe pamoja mbalance, unajua wengi wakaa hapa mbalance, mwingine asimame side nyingine. So hii ni moja ya zile sanamu ambazo zilitolewa kwa park, tumezirudisha. Ni aje? Tutie chini. So hapa walivunja fence. Saidiana, saidiana mweke ndani. CBD na nimetembelea wale wanabiashara ambao waliibiwa. Maduka zote zimevunjwa, vitu imebebwa, electronics, mali yao, pesa zao. The people are crying in CBD. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. Where someone, simama na wale kule. Where someone had to lose everything. Kiangalia hii ni duka ya nguo, kila kitu imebebwa yote. Huyo ni mmoja wao ambaye alichukua loan. Alichukua loan ya pesa ngapi? Alichukua 300,000 akaweka stock yake yote imeenda. Amerudishwa back to zero. Kuna wa electronics hapa. Ukiangalia hili duka ilikuwa na mali lakini haina kitu hata moja ndani. This is another shop here. This is another shop. Mwenyewe amekuja amepata duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Hii ni duka nyingine. Mwenyewe amekuja duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Ukiangalia hapa, hapa pia walivunja wakachukulia mali yake kutoka nyuma. Ukiangalia hapa, huyu ni fundi kompyuta zake, huyu ni anauza computers. Duka iko empty, hakuna kompyuta hata moja.
Zote imeenda zote.
Kila kitu imeenda. Elezea wewe mwenyewe ndio watu
Imeenda zote, kompyuta zote zile za customer za nini, zote wamevunja zote, kila pahali.
wamechukua kila kitu mpaka za customers.
Mpaka za customer.
Analipia zile anauza zimeenda, za customers zimeenda. Hata kama we have to demonstrate, do we have to reduce someone back to zero? Huyu jamaa ako na watoto, ako na bibi. Is this how we have to do it? Is this how we have to do it? These people are families. All these people are your brothers. Gen Z, these are your brothers, your sisters who are crying today.
Unaweza shindwa hapo.
Huh? Yako ni gani?
Huko juu wamechukua hata kuingia.
Hebu tuende tuangalie. Yani people are crying. Ibwa. Hizi ni masimu, mali ya watu imeibwa. It didn't have to get to this point where people today are crying, their properties have been stolen. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. People have lost their jobs.
People are going to lose their income. Naomba mwenye hapa achukue nini, aende apige ripoti, akuwe na OB, uchukue ile inventory ya vitu imeibwa, alafu upige ripoti, ndio mwizi akishikwa mwenye atapatikana na any item itakuwa easy ku trace wajue mwenyewe ni nani. Sasa naomba udocument upige ripoti. What you do, ma'am? Pole.
Hadi vitu zote, hadi viti. Hapo pamekuwa na dokumenti nyingi sana za
What you do, nini ingine yenye ilikuwa ya electronic ama yenye kitu wameiba?
Amekuwa na mashini sasa moja.
Machine. What you do, unaenda una document hizo machine zote zenye zimechukuliwa, alafu mwenye atapatikana na moja, huyo ndio ata.
Unaona mahali kama hapa cyber, huwezi jua kila mtu. Sijui kama unaelewa, siwezi jua kama huyu
Yani what I'm saying is this, haujanipata hizi huwezi andika, hizi andika tu documents za watu, personal documents, utakuwa guided. But andika hizi computer zenye zimeibwa na hizo vitu zingine, ndio hata moja ikipatikana na mtu ako in possession inakuwa rahisi kufuatilia. But I'm so sorry. I feel you. I'm so sorry.
hadi router, wamebeba viti, wamebeba na
Poleni. Hapa amepora.
Hata huyu ndani.
Poleni, poleni. Jeni Shaki anipigie hiyo picha ya hapa. Jeni hapa. Hii duka wameiba kila kitu. Kila kitu imebebwa. Hii ndio duka yako.
Huko juu, huku juu kwa mahoteli.
Angalia, people are crying here. All these are your brothers and sisters, your parents. They are all crying. You didn't have to get here. Huh? Will you be celebrated as someone who demonstrated and destroyed property? Or who did something that was heard in a polite way and nobody is crying today?
Mpaka magasi hakuna hata duka iko na gasi hata moja. Hakuna, hata unashindwa unaanzia wapi? Hakuna.
Hapa alivunja ni kama alikuwa na kitu anagonga akinini.
Makuye ngazi zionde kuwe bantu bengazi haya no yenda. Hapa hakuna pahali kuna gasi hata moja.
So kila mtu hapa hivi mali yake imebebwa.
Hakuna kitu yake ijabebwa kila kitu. Unaona hata mavioo venye wamevunja. Ona hizo mavioo, ona huko kote. Sasa hii ni kazi aina gani baba? Hata unashindwa unaanzia wapi?
Unajua?
Hapa ndio unakula.
Hebu unajua lazima tuambiane ukweli. Unajua hata kama watu wanakuja kutafuta haki yao, haki si kutafuta kwa kuharibu mali ya mtu.
Imagine.
Leo hii hao Gen Z, hata nyinyi ni Gen Z. Most of you young people ambao mmejilea hapa. Na hao wenye wamekuja kuharibu ni wezi ambao wanajua chenye walikuwa wanafanya.
Na walikuwa na target, wanajua pahali wanaenda. Unaona, juu mbona hawakuharibu huko kando, hawakuenda ordination, mbona hawakuenda huko nyuma? So they had a target. Walikuwa wanajua.
Mko na CCTV cameras? Waling'oa CCTV.
Hata huko shop ya manguo ilikuwa
Lakini unajua mwenye aling'oa before ang'oe kwa store hiyo nini server ama hiyo pia walichukua?
hakuna mwenye anajua.
Ha? Server iko? Server itapeana hiyo details, mwenye alichukua apatikane. But ile nasema ni hii. Hatufai tuharibu mali ya watu wakati tunafanya demonstration. Haifai ifike hapa. Leo hii kuna mtu anatoka hapa ataenda corrupt ya kuanguka akufe. Kwa sababu ya stress.
Imagine.
Hapa ndio unategemea school fees watoto waende shule, rent, maisha yako.
Hata maisha yako wewe mwenyewe.
Hii ndio unajua ofisi. Alafu unaingia kwa ofisi yako unapata huna kitu.
Hakuna anything, hakuna.
Si vizuri. Naomba wale ambao walifanya haya warudishe mali ya watu. Na pia ombi langu kwa wananchi wa Nairobi, mtu akikuja kuuzia gas Muulize alitoa wapi hiyo mitungi. Mtu alikujia kukuuzia kompyuta, muulize alitoa wapi hiyo kompyuta. Mtu alikuja kuuzia simu, muulize alitoa wapi hiyo simu.
Na watu wanataka vitu za rahisi. Unaona?
Wacha mali ya wenyewe irudishwe. Wawili watatu wakipatikana, you see, mali imefika sasa, ni kuwe na sheria watu wasidemonstrate CBD.
Sasa tunaanzia wapi sasa? Tunaanza wapi?
Hii maandamano hapana.
Ni hasara kwetu. Hasara.
Yeah, ile nawaomba kila mtu adocument vitu yake ile imepotea, mkuwe nao kwa list ndio mtujue value ni gani ile imepotea. Sasa but langu nawapea pole. You see now, once you document, hata kama mnataka kufuatilia inakuwa rahisi. Kwa sababu lazima mdocument mali yako ile yote imepotea, alafu muende muiripoti kwa polisi, documentiwe kila mtu mali yake, ndio mtu akishikwa hata kama ni wawili watatu, itakuwa easy kutrace waweze kusema mahali zilienda. Sasa
Tukisha document tunapeleka wapi?
ndio nawaambia hivi, unajua hii ni police case. What happens, kila mtu adocument mali yake yenye imepotea yote, kitu ya kwanza. Alafu mkisha document, you report ukuwe na OB. Sasa hao wezi wakianza kushikwa inakuwa easy, kila mtu anafuatilia nini ya yake, kwa sababu mtu atashikwa huyu akuwe wa kwanza afika aenda achukue gasi yako ama ya huyu ama kompyuta ya huyu ama mali ya huyu.
Kesi yake.
So wacha kila mtu adocument ndio ikuwe easy kupatikana. Sasa but poleni sana. Yeah. Ile kitu mtafanya, kila mtu adocument mali yake yenye imeiba, aenda apige ripoti ya kuwe na OB, ndio ikuwe easy kufuatilia. Ndio hata mwizi akipatikana inakuwa easy, utaitwa uende ku identify mali yako. Sasa kila mtu aenda adocument, aripoti akuwe na OB.
Opposite OTC building, na kwamba hizo shop ziligongwa kugongwa. These are hired thieves. Walienda wakahire waizi. Waliambia msichana na watu wa maandamano, walienda wakahire waizi waibie watu. Si tulikuwa town, si tuko downtown, walihire waizi ndio waharibie watu biashara, ndio like ikwe, oh, maandamano ndio inafanya vitu zina we did our peaceful maandamano. Polisi walikuwa wapi? Where were the police? Mbona walikuwa wanakimbiza watu hawajashika gun, hawajafanya anything, we are not doing any, tuko tunafanya any damages, tuko tunaiba, but walikuwa wanakimbizana na sisi nini? Honestly, hizi ni wangekuwa na protect people's property. This is what they are hired for. Sio kukimbizana watu wana hata any weapon. Where were the police? Like honestly, where were the police? Mlikuwa wapi? Ona hizi ni maduka za watu, hakuna stock. Mtu ameamka leo ana stock, hana anything, there's nothing. This is bad. Hawa ni hired, walikuwa hired thieves, not watu wa maandamano, not protesters. These were hired thieves. Walihaiwa waende waharibie watu mabiashara. We know the strategy, we know the plan, we know what you are.